Yes, kuna msemo unaosema duniani tunapita na mwanadamu ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Hili jambo la kufariki watu wengi sana wamekuwa wakitaka kulizuia, lakini kifo kipo tu. Walikufa watu mashuhuri, walikufa marais wakubwa sana, lakini pia walifariki watu ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa tegemezi sana katika familia lao. Watu walilia sana, lakini ndivyo hivyo, binadamu tumeumbwa. Yes, ni matokeo tu ya Mwenyezi Mungu, na ikifika siku ya kufariki hakuna mtu ambaye anaweza akapona. Katika kampuni kubwa ya nchini Tanzania Wasafi, kumetokewa na msiba mzito sana, msiba ambao kwa namna moja au nyingine umeleta simanzi na majonzi, na watu wote ndani ya Wasafi wameonekana wakilia sana msiba huu. Yes, mtu ambaye alikuwa ni tegemeo, lakini mtu ambaye pia alikuwa ni tegemeo katika familia yake, lakini mtu huyo pia alikuwa ni tegemeo sana katika kampuni ya Wasafi. Wasafi wengi, yes, yanamaanisha kabisa wasanii wengi kutoka katika Wasafi, katika kundi la Wasafi wameonekana wakihuzunika, wameonekana wakimlilia mwanadada huyo aliyefariki katika kundi hilo, ambaye alikuwa ni media representer, alikuwa ni mtangazaji mzuri sana na alikuwa ni mwakilishi mzuri sana wa kazi za Wasafi, alimaarufu kwa jina la Kungwi Mkata Shombo. Yes, Lukamba ameweka picha yake pale akionyesha kwa namna gani au kwa jinsi gani ameumia au ameumizwa na kifo cha mwanadada huyo. Yes, Queen Darleen pia ameongea maneno mazito sana, akaonyesha mshumaa pale, akasema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba ataishi milele. Wote sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Esma Platnumz, mwanadada ambaye juzi tu ametoka kufunga harusi pamoja na familia Msizwa, pia amecomment pale akaandika RIP Fatma Abdalla, yes, almaarufu kwa jina la Kungwi Mkata Shombo. Ameandika pale akaweka emoji za kulia akisema sitaki kuamini jamani, Kungwi. Ndio hivyo, mwanadada huyu mzuri, ukiangalia tabasamu lake, ametutoka duniani. Lakini pia tunamuona ndugu yetu Mbosso. Mbosso pia ameandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kupitia wewe wengi walipata msaada na kusaidiwa, umeacha alama kwa Mwenyezi Mungu akukulipia kwa hili la akupe kauli thabiti na kufanye kuwa mmoja wa waja wake wa peponi inshallah. Lakini pia tunaona watu wengi sana, Rayvanny pia, muziki kutoka Wasafi ambaye siku huu amefanya mambo ya ajabu sana katika show ile pale Uhuru Stadium, naye ameandika kwamba Rest in Paradise Fatma, daima tutakukumbuka kwa mema yako mengi uliyotutendea. Kwa niaba ya Wasafi Media tunatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wote walioguswa na msiba huu wa dada yetu Fatma Abdalla alijulikana kama Kungwi Mkata Shombo. Yes, tofauti na wasanii wengine, Rayvanny ameweka picha hiyo kwenye Twitter, lakini wasanii wengine wote wameweka kwenye akaunti zao za Instagram. Lakini tumeona ni watu wengi wamehuzunika. Diamond Platnumz pia kama CEO wa Wasafi Media amehuzunika sana na kifo hicho cha marehemu ndugu yetu Fatma. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya ndugu yetu mwanadada ambaye alikuwa anawakilisha Wasafi na alikuwa anaiwakilisha Tanzania katika masuala ya burudani, katika masuala ya kuwahoji wasanii mashuhuri na watu wengi sana ambao walikuwa kwa namna moja au nyingine wana vipaji vyao. Tunaendelea kuangalia Bongo Connect, usisahau kusubscribe, kushare na comment. Yes, andika minya alama kengele ili uweze kupata habari pindi tu zitakapofikia.
Na mimi Goren African. Thank you for watching.